Shilole.
Sitaki maswali ya ajabu. Just number one.
Na hatuwezi kufanya mambo ya ajabu.
Okay, ehe. Haya, karibuni.
Asante. Kwanza tukupongeze kwa sehemu ya tukio la leo. Ni kati ya matukio ya kihistoria kwenye safari ya muziki Tanzania. Kwanza uwepo wa Rais Samia binafsi kama msanii, kama mwanamke, kama mjasiriamali, kama mpambanaji, umeichukulia vipi hii nafasi?
Nimeshukuru na nimeona rais wetu ameheshimu sana sanaa yetu ya Tanzania na ameheshimu muziki kwa ujumla na watu wote waliomwalika. Strategy nzima ya kina Sugu, Lady Jaydee, AY na watu wote ambao safu nzima ambayo ameiona. Kwa nimeona mama pia anapenda kusikiliza maoni ya vijana wake ambao tuko kwenye industry. Yes.
Kabisa. Na mama kazungumzia juu ya upendo miongoni mwa wasanii. Kama msanii, kama mtu ambaye umekuwepo kwa muda mrefu, unadhani mama ametukumbusha upendo wa namna gani kwenye tasnia?
Yeah. To be honest, upendo ni ule ambao wa ukweli, yani tuwe wasanii ambao tunafikiana. Always huwa nasema hata mimi kwamba napenda watu tuwe wa kweli kutoka moyoni mwetu. Tusiwe watu wa uongo uongo. Unaweza ukatoka hapa nikahitaji collaboration na msanii, msanii akatoka sema Shishi mwenyewe hajui kuimba wala nini. Huo ni unafiki. Ulikubalije kurekodi na mimi kama unasema mimi sijui kuimba? Kuna wasanii wengine nitakuja niwachambe. Siwezi, yani nimezungumza tu, sio mimi. Naonaga si wanazungumzaga mbele yangu. Yaani haijawahi kunitokea mimi, lakini wanakujaga kuzungumza mbele yangu. Nilienda sio tu akishashiba. Yaani wanakotoka huko sasa wanakuja kwa dada yao. Kwa hivyo hizo picha hizo story ninazozisikia mimi zinakuwa hazinipi picha nzuri. Na kuna wasanii wengine wanajionaga kwamba wao tayari wamemaliza, kumbe sio kweli. Unajua bado sanaa inaendelea. Hii sanaa ya Tanzania bado ni kubwa sana. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji kupata mkate wake kwa wakati wake. Kwa hiyo wewe tumia wakati wako vizuri, lakini kumbuka kuna wasanii wengine walikuwa kina Q Chief, walikuwa kina Daz Nundaz. Walio hit nazungumzia. Walikuwa kina yes, Feruz, walikuwepo kina nani mpaka Feruz mpaka alitunzwa gari na Mheshimiwa Mkapa. Alikuwepo wasanii wale nani ule nani walimba. Si unajua si ulise nasema no. Ulisema hujui kwamba yes, walikuwepo, walitamba kweli kweli. Kuna mtu anajua kama MB Dogg atakuja kushuka kwenye chat za muziki wa Bongo Flava. Lakini time yako unayokuwepo nao tumia vizuri. Kwa hiyo usianze kudharau watu. Yes, kina Mr Nice, yes. Walitamba kwenye ngoma zao. Kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba ukiwepo kwenye nafasi yako itumie vizuri. Hakikisha kwamba hautaki yaani usigombane na watu wakati kesho na kesho kutwa wakashindwa kukusupport. Understand? Yes.
Tumeona wewe ni miongoni mwa watu ambao mnapata support ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Amepata kufika kwenye nafasi yako mara kadhaa hapo nyumbani kwenye Shishi Food. Ukaieleza kwa ukubwa kwamba ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yako, hasa ya hustling kama hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hebu tuambie mahusiano yako wewe na serikali kwa ujumla yakoje yani?
Mimi na serikali yangu niko vizuri. Yaani peace and love. Kwa sababu mimi sijawahi kuvunja sheria. Natii sheria bila shuruti. Na vile vile najitahidi kwenda sambamba na nchi yangu. Alafu ninafanya mambo mengi ya kijamii. Uje kunisikia Shishi amekamatwa na kosa la bangi. Umekusikia wewe? Umewahi kusikia? Umeshawahi kusikia Shishi kakamatwa na kosa lolote tangu umeshawahi kunijua Shishi mbaroni kwa lolote? Hapana. Mimi ni mstaarabu. Naishi kwenye ustaarabu. Naishi kwenye mazingira stahiki ambayo natakiwa kuishi nayo kwenye nchi yangu. Sitaki kujikweza, ninaishi vile ambavyo naweza kwenye maisha yangu. Mimi ni mtu poa sana. Kwa hiyo nini naweza kuishi na mtu yoyote yule. Anaye atakayeshindwa kuishi na mimi ujue huyo ni mchawi. I swear.
Kabisa. Sugu amefanya concert kubwa ya miaka 30 ya uwepo wake kwenye tasnia na akapata heshima ya kuwepo kwa Mheshimiwa Rais na kitabu pia kimezinduliwa.
Ni kweli.
Binafsi kwa tukio hili kama msanii, Sugu amefikia ndoto kubwa kiasi gani kwenye safari ya muziki wake?
Kwanza Sugu ni miongoni mwa watu ambao nawakubali sana. Mimi sijaanza kumjua Sugu leo, nimeanza kumjua Sugu tangu niko Igunga. Sugu na Professor the same. Sugu alikuwa anatoa ngoma zake za kurap, Professor alikuwa anatoa ngoma za kurap, lakini rap ambao inaelimisha zaidi kwenye jamii. Kwa hiyo ni watu ambao combination yangu na wao ilikuwa enda sawa. Mimi napenda sana kusikiliza vitu ambavyo viko vinatokea kweli. Sugu akaja kuwa mbunge na akaenda kutumikia jimbo lake la Mbeya, right?
Lakini vile vile hakuwahi kuacha muziki wake, amepambana kwenye haso zake. Na hata leo hii amekuwa tena sio mbunge, lakini bado amerudi kwenye game ambayo ndio game iliyomtoa kwenye muziki, kwenye maisha yake. Na leo tumeona event imeitika, imekuwa bonge la events. Kaweza kumnyanyua rais alipotoka, kamleta paka hapa. So salute kwa Sugu sana mwanangu, yani kwa Sugu, Sugu. Najua mtaichukua hiyo, acha nirekebishe. Salute kwa basi bwana. Salute kwa Sugu mwanangu mwenyewe. Yaani Sugu mwanangu sana unajua, yani hata mpaka anavotoa invitation hivi, angalii tu watu wapumbavu, anaangalia watu wenye akili. Yeah, amenialika sasa nimekujaje?
Sawa, unajua
Hivi afu invitation ya Sugu ikoje? Kwenye email. Yaani moja kwa moja, yani email imetoka kwake. Yaani hamna mbambamba. Yes.
sawa, labda pengine
Kuna mtu naye unauliza maswali wewe tu, wenzio waulizi.
Okay sawa. Okay sawa.
Hawana maswali kwani na wewe naye?
Shishi, tumeona bana
Nini hicho? Ni beseni za hospitali hizo? Wewe ni nesi au?
Ni masufuria hayo.
Masufuria nalia. Okay, tupakue chakula tule.
Okay sawa Shishi.
Wewe unasemaje?
Umeingia gym. Hii inaweza ikawa ni mbadala wa kwenda
Ndo maswali yako sasa, una akili wewe.
tuongee tu hata.
Yaani kwa hiyo nisiende gym kwa sababu unajua ndio tatizo la Watanzania. Ningeenda tu Uturuki pia mngesema ameenda Uturuki. Nisikilize mdogo wangu. Mimi cha kwanza nimekuwa kiakili. Cha pili ninaitambua thamani ya mwili wangu. Cha tatu naiheshimu afya yangu kama mtaji wangu. Si unanielewa? Afya yangu nikiona na legalega itakuwa ni shida. Ninahitaji kurudi kwenye stage kwa nguvu. Naona watoto wanasumbua, hawawezi kufanya show nzuri. Watoto bado hawafanyi kazi. Sijaona katika show zote za watoto wa kike. Wanahangaika tu kwenye stage. Wanaimba tu, wanaonyesha mavazi, hawafanyi show yoyote. Pumbavu mtupu. Kwa na hasira, kwa nataka nirudishe heshima yangu Tanzania kwenye stage. Arudi Shishi. Nadhani mnajua show zangu zilivyo kwenye stage jamani. Yaani mtu hata ukitoa kiingilio unasema yes, nimeenda kuangalia show. Hamna good performance sasa hivi, niwe mkweli. Zaidi ya kwenda kuonyeshana mavazi, ndio kisasa mavazi na nataka sasa Shelamana anavaa mavazi.
Sasa hivi unatafuta nini, pumzi ama kupungua?
Tunahitaji kupunguza weight. Yes. Pumzi ninayo.
118.
Huwezi kuamini nimepunguza kilo 2 ndani ya siku 5. Yes. The good news for you.
For sure.
Shishi, tuje kwenye swali langu. Kuna msanii mwenzio wa kike
Unaitwa nani dada tafadhali jita? Okay.
Kuna msanii mwenzio wa kike alisema kuwa, yes, alisema kuwa unamchukia.
Msanii mwenzangu wa kike.
Hii wewe unalizungumziaje?
Mimi tena. Ni nani huyo? Nitajibu swali ambalo silijui. Ni nani? Sijawahi kumchukia mtu yoyote kwenye maisha yangu. Mimi naishi maisha yangu kama unavyoniona. Alafu waandishi wa habari wote mnanijua. Sinaga beef na mtu yoyote. Mtu ambaye unasema unanichukia wewe ndio unataka wewe unanichukia. Mimi sikuchukii. Alafu mimi sina hizo shobo.
Kwa humchukii.
Wapunguze shobo jamani.
Wapunguze shobo.
Shobo, tulia. Mpira pass. Mwingine.
Anasema sasa hivi anataka mshindane kimihela.
Amna mdogo wangu. Afanye kazi sana. Itakusaidia. Yes. Mwingine? Yes. Siku ya pili huyu yuko sawa? Nani kakwambia? Sina hadi sasa, kumbe ni Sudi. Hajaja gym, akija gym nitamwambia. Alafu Sudi acha umbea. Nitakuja kuvalisha sketi utaamini kama alivaa Harmonize, sketi ya pink ile. Ya sio ya rangi gani? Orange. Utulie. Mimi niko zangu gym leo, sio siku ya pili na siku ya kama sio yamini 1 week gym. Napambana. Na mambo yako mazuri. Alafu niwaambieni ukweli, Watanzania mnapenda sana kuhesabiana, mnapenda kuandikiana maneno. Eti oh, ameanza siku mitatu tu anaacha, unaacha, mimi ndo nimelipa, unalipia hela za gym? Niacheni, nimeamua kupambana mwenyewe, alafu nitaonyesha matokeo yangu. Ningeenda Uturuki ningesema amekata utumbo, kaja anajifanyisha mazoezi. Nimeonyesha live kwamba ndo naanza. Alafu najua mimi ni mwanamke ambaye nataka nionyeshe tu wanawake wengine njia ambazo nzuri za kupita. Haina haja ya kusafiri na kwenda kutoa hela nyingi na kuharibika. Sababu ukienda Uturuki kuna madhara. Utaenda Uturuki kila siku? Hauwezi. Hizi hela za nini unazo? Mabwana wenyewe ile hela washakufa na corona. Unatafuta nini? Niwaambieni tu ukweli. Mazoezi ndio njia rahisi sana kupunguza mwili. Kuna kingine?
Kwa hiyo hukuwahi kuwaza kabisa kwenda Uturuki kwa
Okay sawa.
Sijawahi na nawazaje we binti tulia.
Okay sawa Shilole, tumeona umezungumzia sketi ambayo amevaa Harmonize. Wewe ulichukuliaje?
Imempendeza. Nzuri. Fashion. Fashion. Kama Barnaba Toliva.
Mtoto wa kiume.
Ni sawa. Mbona Ulaya anavaa? Amependeza. Vaa na wewe utaona tuonaje. Hebu vaa pige picha na tuone.
Sio utamaduni.
Inakukaa. Nani kakwambia sio utamaduni? Si amevaa. Ni ile ni fashion. Amevaa, mimi naona tu niko sawa kwa kweli. Tusiwe waongo. Amependeza.
Watu wanasema amevaa sketi ya Kajala.
Mimi hilo sasa sijui. Muulizeni mwenyewe.
Sawa, Shishi, tumeona pia umeshinda tuzo Za mjasiriamali bora kwa miaka miwili mfululizo, kitu ambacho imeashiria kwamba inawezekana ukawa hauna mpinzani kabisa Tanzania.
Hiyo inawezekana na msibishe, alafu hivyo ndio vitu vilikuwa vya msingi kuuliza kwa sababu ya kuijenga jamii yetu, kujenga taifa letu na kuwajenga watu ambao wanaanza kibiashara kwamba kila kitu kinawezekana. To be honest, hata walivyoniletea tuzo juzi, walivyoleta mwaka jana na mwaka huu wamekuja pale Shishi Food wamekuta pako very difference. Kwa hiyo wameona kabisa tunayemletea tuzo anastahili. Tulikuja mwaka jana tumekuta hivi, mwaka huu tumekuta kuna mabadiliko. It means ile tuzo imenipa nguvu kubwa sana. Niwaambieni ukweli, zawadi zinasaidia, motisha zinasaidia. Mimi Shishi Food nimeanza kupambana nao miaka mingi, nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi. Na ninapambana nao kweli kwa sababu naipenda biashara yangu, sijawahi kumkabidhi mtu yoyote. Ukitaka kuharibu biashara yako mkabidhi mtu. Na watu wanaotaka kukabidhi biashara zao ndio maana unaona wanafunga. Biashara ipende wewe kwanza, isimamie biashara, nawafundisha na nyinyi pia mabinti mnaoanza, wewe na mwenzio, kama mnataka kufanya biashara koa tu, koa koa koa, mkamwachane koa koa, sasa koa.
Naam, ulikuwa unamalizia.
Yaani biashara kama unaipenda utaithamini. Biashara kama bado changa, kama hautaitunza na kujua faida yake, hamna mtu mwingine ataweza kuijua. Kwa mimi biashara ya chakula ndio maana unaona ina survive kwa sababu mimi mwenyewe tayari ninaithamini na kuipenda. Mimi asubuhi na mapema niko pale Shishi Food. Ninapambana, ninaangalia japokuwa nafanya kazi lakini lazima mwenyewe niwepo niangalie chumvi imezidi, maharage nazi imekolea, vipi dagaa limeungwa vizuri, vipi mchicha wangu wa karanga na nazi umekaa vizuri. Sio mnanielewa? Mume wangu anapiga simu atakuwa ni yeye. Ni yeye. Baba mume wangu, namalizia interview hapa nakuja sasa hivi. Ah, mume wangu, asante.
Okay, tumeona baadhi ya mastaa wa kike hivi karibuni wameweza kuachia kazi zao ama labda
Na mimi naachia, kwani hujaona ngoma yangu Mama Ntilie?
ya tumeiona, lakini
Binti, umekuja kwenye game juzi eh?
Sasa Shilole, tumalizie hapa. Kwenye ujumbe wa kupokea tuzo ulishauri vijana matumizi mazuri ya mitandao, na ukawa umegusia kwamba wewe pengine sehemu ya mafanikio yako ni kuitumia vizuri mitandao.
Mitandao, yes, ni kweli.
Hebu tuambie wanakosea wapi ambao wanashindwa kuitumia?
To be honest, wanakosea kuitumia mitandao ya kijamii kuitengeneza, kuiweka kama, yani sijui nisemeje. Yani hawatumii vizuri. Nadhani wengi ambao mmenifuatilia tangu naanza kutumia Instagram, mara nyingi nimeanza kuitengeneza Instagram yangu kuiweka kama biashara. Na ndio maana napata endorsement nyingi mbalimbali kupitia biashara yangu. I mean Instagram yangu. Nimeweza kuitumia katika brand yangu ya chakula ya Shishi Food kama ndio kiwezeshaji changu cha biashara yangu pale. Kwa hiyo naiheshimu sana mitandao ya kijamii kwa sababu inanisaidia mimi pia. Siwezi kuona nikaenda nikaandika vitu vya kipumbavu. Kwa kabla sijafanya kitu lazima nijifikirie, naenda kuandika kitasaidia. Kuna vitu vingine naandika vya jokes, nyinyi mashahidi, nina mnavichukulia kama masiala kweli. Lakini ni ukweli mtupu. Kwa kuna vitu vingine tunaenda navyo hivyo kufurahisha genge na mambo mengine yanaenda vizuri.
Okay, sawa Shishi, tumalize na hili ambalo ni la mwisho hili.
Nimechoka.
Kuna hii taarifa ambayo imetokea kule Mwanza, yule binti ambaye amepigwa risasi. Kwa upande wako hili umelipokeaje na una kipi cha kuambia
Ya, ni kweli yule dada nilishasema. Lakini inasikitisha kidogo. Na mtu ambaye, yani tuseme tu kwamba sijui hata nisemeje au niwekeje vipi, na nimeweza kuongea pia hata leo kwenye mtandao wangu wa kijamii kwamba tutasisitiza tena kusema kuna watu nimeona nilivyoongea wakasema unataka sheria gani iundwe? Sio sheria gani iundwe, basi iwekwe msisitizo wa kwamba watoto yani wanawake wapate sheria yao iwe ngumu zaidi. Sio, unanielewa? Yani hata kama kufanya jambo, tunaona Ulaya mwanaume akimpiga mwanamke kofi anaenda polisi, anaenda jela. Huo ni ukweli. Na sisi kwa nini kwa sheria isiundwe ikawa ngumu? Sheria yetu bado haijakuwa ngumu. Wanawake wengi wananyanyasika kwenye ndoa, ni kweli. Kwa hivyo mimi kilichotokea hiki juzi sijakifurahia. Kinaumiza jamani. Yaani kweli kabisa. Nyakati za mwisho zimefika. Hizi ndo naziona, mimi nimekubali. Na kuanzia kesho mimi natubu dhambi. Kuna kingine?
Tunazungumzia, unadhani nini kifanyike kwa ajili ya kuhakikisha matukio mengi ya kiunyanyasaji yasitokee kama hivi?
Watu wasio na, kwa mfano mtu anapewaje bastola hajapimwa akili yake? Wana saizi hamna, inawezekana labda sheria ngumu ziundwe za upewaje bastola za umiliki.
Ziwe ngumu. Halafu na kingine, yani ukiona kuna shida ndani imeanza tayari. Unajua mwanaume mpaka anaanza kunyanyua mkono na kupiga kosa la kwanza. Vitu vingine ni vidogo, ya pili, la tatu bado unanyanyua na kuvumilia. Hapana, usikubali. Ondoka, usikubali mpaka matatizo yakukute. Even you man, sio mwanamke tu, hata wewe mwanaume. Ukiona mwanamke ni anapigana kama shuma kakimbia.
Shishi, mbona kama mbunge hivi jamani, eh? Mbona kama mbunge?
Ukimbia haraka kabla matatizo hayajatokea. Mbunge anatokea wapi? Mbunge Ngunga.
Yaani naona kwamba yani unawakilisha, yani unaiwakilisha jamii.
Lazima niwakilishe jamii kwa sababu mimi ni mwanajamii, mimi ni mama, mimi ni mtu ambaye ni muhanga. Nishakutana na matatizo, natetea wanawake wenzangu. Wanawake popote mlipo, nataka niwaambieni msiogope. Usiogope kuambiwa kwamba wewe ni nani, umeachika mara ngapi. Usijali. Hakikisha kwamba unalinda ndoto yako, unalinda familia yako, unalinda uhai wako. Mungu ndio anapaswa kukutolea uhai na si binadamu wenzako. Wanawake wenzangu, popote mlipo, mimi nawatetea, nawaomba sana. Kama kuna shida ndani ya nyumba yako, toka sema, nenda kwa mjumbe, mwambie mjumbe, nenda nyumba kumi kumi, mwambie, zungumzeni jamani, msikae na vitu moyoni mkatunza, vina matatizo yake ndio vifo. Mnakuja kutetea matatizo, watoto watakaa na nani jamani? Mtoto mzuri ni wa kwako, sio wa kulelewa na dada, mjomba wala shangazi. Tafadhalini tupaze sauti, inaniuma. Bye.